Kumekuwa na mkanganyiko wa sekta mbalimbali pale katika klabu ya Young Africans, ambapo katika kanganyiko hizo zimekuwa zikitolewa kama changamoto hususan katika upande wa watu wanachama wa klabu ya Young Africans kuweza kufahamu kwamba je, yupi ni yupi na yupi ni yupi. Kuna Ally Kamwe, kuna Haji Manara. Alafu sasa sekta zilizopo, kuna meneja wa habari na mawasiliano, kuna afisa habari na mawasiliano, kuna msemaji wa klabu, kuna afisa mhamasishaji, alafu kuna afisa habari. Je, kati ya hawa niliwataja katika hizi sekta sita, afisa habari, afisa mhamasishaji, msemaji wa klabu, afisa habari na mawasiliano, meneja wa habari na mawasiliano, je, ni sekta ipi ambayo Haji Manara yupo au ni sekta ipi ambayo na Ally Kamwe yupo? Hapo unaweza kuona hapo kuna changamoto kidogo. Nani nani na nani ni bosi au bosi wa nani ni nani? Maneno ya hivi karibuni ya Haji Manara ni kama amewashtua wanayanga na kuwarudisha mezani kuchungulia pia organization ya chati yao ya kubaini kuna shida gani. Maneno ya Haji Manara yaliwashtua katika baadhi yaliwashtua wanachama ambapo waliweza kushindwa kuhusiana na yeye anachozungumzia kwamba nani ni bosi, na walihitaji waweze kupata ufafanuzi. Yanga wamekuwa na tabia ya kuzusha mambo ili kutafuta attention ya watu kwa malengo mbalimbali. Kwa mara hii pengine wanaumizwa vichwa na kilele cha wiki ya wananchi pia, ambapo katika hili la Kamwe kinachonifanya niamini kwa upande wangu mimi ni mwendelezo wa michezo yao ni wakati ambao chapisho limetoka. Kama ni ukweli anaondoka, asingeweza kuaga siku chache kuelekea siku kubwa ya klabu hiyo, labda kama ana ugomvi na Hansi pamoja na Galibu pia, na sio kwamba ni Manara asingependa kuwakwaza watu aliofanya nao kazi vizuri. Ninachosubiri kwa sasa ni department organization chart, yani idara ya habari na mawasiliano ya Yanga, nafasi zitatambulishwaje na majukumu yatakuwaje, au itakuwaje kwamba labda kiongozi mkuu wa idara hiyo ni nani, bosi ni nani, tutaweza kupata taarifa kwa mkataba kuisha. Baada ya kuisha tutapata taarifa hizo. Kupata ofa nyingine au ugomvi wa Manara, asingeweza kuaga wakati huu tena kwa staili aliyotumia. Zaidi ya hapo, basi atakuwa amefukuzwa na uongozi au amekosa busara na amewasaliti wananchi. Otherwise kwa mimi ninachojua mwamba bado yuko pale, kuna trick tu anaicheza, lakini updates zote mimi nitakupatia hapo Jepson TV. Ila kwa msimamo wangu mimi, kwa taarifa nilizozipata nikazichuja, inaonekana kwamba hapo kuna mchezo unachezwa rasmi, kuna vitengo tu wanabadilishana hapo, kama vile afisa, kama nilivyokujuza hapo kwamba kuna vitengo vingi: meneja habari mawasiliano, afisa habari mawasiliano, msemaji wa klabu, afisa mhamasishaji, afisa habari. Wote hao ni miongoni mwa vitengo ambavyo vipo, wananchi hawafahamu yupi ni yupi na yupi ni yupi na nani ni bosi na nani ni bosi.